Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa hakika kabisa hakuna wa kutegemea, hakuna wa kutegemea ila Mungu kwenye maisha yetu. Nikukaribisha mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo unapofuatilia kipindi hichi cha Commanding Weekly Prayer katika wiki hii ya 35. Mungu akubariki sana. Tunasikia kunyenyekea sana mbele za Mungu wetu, kukukaribisha na kukualika katika maombi haya ya kukamata wiki, ya kuibariki wiki na kuiweka wiki mbele za Bwana. Mungu akubariki. Nisaidie kusubscribe, nisaidie kucomment, nisaidie kushare kwa watu wengi zaidi ili nao wabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumepewa siku hii ya leo ni kutoka kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 26 na mstari wa 3. Kitabu cha Isaya mlango wa 26 na mstari wa 3. Biblia ikasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari ni sehemu ya wimbo katika mlango huu wa Isaya 26 unaozungumzia kwa habari ya uokovu unaokuja wa taifa la Mungu, wana wa Israeli. Kwa kinywa cha nabii Isaya walikuwa wana reflect ukuu wa Mungu, uaminifu wa Mungu juu ya watu wake, juu ya taifa lake katika nyakati ngumu, katika nyakati ambazo hazitii matumaini. Na labda umesikia habari jinsi watu ambavyo wamepotelewa na watoto katika nchi yetu, jinsi ambavyo watu wanapotea katika mazingira yasiyofaa, jinsi ambavyo kuna ajali nyingi. Lakini maandiko yanasema yeye Mungu atamlinda mtu ambaye moyo wake umemtegemea. Pendwa wangu, napoanza wiki hii nataka kukukumbusha, tegemee Mungu. Tegemee Mungu. Unapomtegemea Mungu kuna neema ya ulinzi inaachiliwa kwako. Maandiko yanasema katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Unapomtumaini Mungu, kuna amani kamilifu inaachiliwa kwenye maisha yako. Kuna amani kamilifu inakuwa cemented kwenye maisha yako. Kuna jinsi ambavyo ulinzi wa Mungu unatembea pamoja na wewe. Labda umesikia kwa habari ya hatari tulionayo kama ulimwengu, kwa habari ya ugonjwa wa Mpox. Nataka nikwambie, tumaini Mungu, tegemee Mungu. Amani kamilifu itakuwa fungu lako. Ulinzi wa kimbingu utakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kutoe hofu kabisa. Macho yako yamwelekee Kristo. Nawezekana unapita katika vipindi vigumu vya kiuchumi, vya kimahusiano, vya kiajira na biashara, lakini nataka nikuambie Bwana atakulinda. Nataka nikuambie Mungu atakupa amani timilifu pale utakapomtegemea, pale utakapomtumaini, na iwe kwako katika jina la Yesu. Nataka tuombe kwa habari ya juma hili. Ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Amani timilifu ya Mungu iwe juu yako. Na neema ya Mungu iendelee kutembea na wewe siku zote za maisha yako. Na tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu, ni neema iliyoje kutupa wiki nyingine na saa nyingine ya kuja mbele zako na kusema yale ambayo wewe Bwana umetuwekea mioyoni mwetu kusema. Na wiki hii kipekee Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, utupe neema ya kukutumaini wewe, utupe neema ya kukutegemea wewe.
Hatupiti mahali pepesi Bwana katika nyakati hizi, hatupiti nyakati nyepesi Bwana katika taifa na nchi yetu ya Tanzania, lakini tunajua kwako uko ulinzi, tunajua kwako kuna kutegemea, tunajua kwako kuna amani timilifu pamoja na mahali tunapopita. Baba, macho yetu hayaondoki kwako kukutazama, macho yetu hayaondoki kwako kuhitaji msaada wako. Ndiyo maana katika lango la wiki hii tuko mbele zako tena, e Bwana, kuomba msaada wako, kuomba neema yako, kuomba kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wako wenye nguvu tena ukasimame kwenye malango ya wiki hii. Baba, ninaomba ulinzi wako ukawe juu ya watoto wako. Ninaomba ulinzi wako ukawe juu ya watoto wako katikati ya hatari nyingi katika maisha haya. Baba, ukawalinde na mabaya yote, ukawalinde na magonjwa yote, ukawalinde na hofu ya mauti, ukawalinde na hofu ya mauti katika nyakati hizi, katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya ajali tunazozisikia, katikati ya watu kutoweka tunaposikia, katikati ya watoto kutoweka tunaposikia, katikati ya mauaji tunayoyasikia, Baba, walinde watoto wako. Baba, walinde watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Wahifadhi hai e Bwana, wanapotoka na wanapoingia, uso wako uende pamoja nao, uso wako uende pamoja nao, wasaidie mioyo yao e Bwana kukutegemea na kukutumaini siku zote za maisha yao. Ninaomba Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mkono wako wenye nguvu tembee pamoja nao. Wengine ni biashara zao, ni kazi zao, ni uchumi wao, unapita mahali pagumu sana. Mungu, tunakusihi na kukuomba katika jina la Yesu Kristo, dhihirisha rehema zako, dhihirisha uweza wako, dhihirisha mamlaka yako. Manderebo shandarapakataya reketerebo shandarabakata. Tunapokanyaga malango ya wiki hii e Bwana, twakusihi na kuomba na kulia mbele zako ya kwamba amani yako ile timilifu ikawe fungu la watoto wako, amani yako ile timilifu ikawe fungu la watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Amani yako timilifu ikawe juu ya Jumatatu, amani yako timilifu ikawe juu ya Jumanne, amani yako timilifu ikawe juu ya Jumatano, amani yako timilifu ikawe juu ya Alhamisi, amani yako timilifu ikawe juu ya ile Ijumaa, amani yako timilifu ikawe juu ya ile Jumamosi, amani yako timilifu ikawe juu ya ile Jumapili tarehe 1, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima ni za kwako. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa nguvu zako. Tunakubariki na kukutukuza peke yako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki msikilizaji wangu. Kumbuka kusubscribe, kucomment na kulike na kushare ili watu wengi wazidi kubarikiwa. Shalom, na Mungu akufanyie amani timilifu. Amen.